Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na beki kitasa Henock Inonga Baka Varane, ambapo tumemshuhudia mchezaji huyu akitengeneza pacha safi sana na mchezaji Che Malone Fondoh, miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili, ambapo tumewashuhudia walinzi hao wawili wa katikati wakicheza michezo na kuweza kufanya uzuizi mzuri, ambapo tumeshuhudia Simba ikicheza michezo ya ligi kuu ya NBC sambamba na ule mchezo ya Ngao ya Jamii na Simba kuto kuruhusu bao lolote chini ya ulinzi wa beki kitasa Henock Inonga Baka Varane. Lakini tumemshuhudia beki huyu aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Singida Big Stars, ambapo mchezaji huyu aliweza kupata majeraha katika dakika ya 89, ambapo mchezaji huyu aliweza kutengua bega lake. Hii ni mara baada ya kuruka na kudondoka vibaya. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine mpaka sasa tunavyoongea ameweza kukosekana katika michezo ya Simba ambayo ameweza kuicheza, ukiwamo mchezo wa fainali Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga. Henock Inonga Baka Varane ameweza kukosekana katika michezo miwili ya ligi kuu ya NBC ambayo Simba Sports Club walicheza dhidi ya Mtibwa Sugar sambamba na kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma. Sasa taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na beki huyu kitasa Henock Inonga Baka Varane kurejea nchini kwao DR Congo, ambapo mchezaji huyu ameweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba ruhusa kwa ajili ya kurejea nchini kwao DR Congo kwa ajili ya kwenda kufanyiwa matibabu, licha ya daktari wa klabu ya soka ya Simba kuweza kuthibitisha kwamba mchezaji huyu aliweza kupewa matibabu mazuri na uangalizi maalum. Basi kwa upande mwingine mchezaji Henock Inonga Baka Varane siku ya leo ameweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba ruhusa kwa ajili ya kurejea nchini kwao DR Congo kwa ajili ya kwenda kufanyiwa matibabu zaidi ili aweze kurejea katika utimamu wake ambao watu wengi wamezoea kumuona. Kwa hiyo Simba wameweza kumpa mapumziko kwa ajili ya mchezaji huyu kuweza kurejea nchini kwao DR Congo kwa ajili ya kwenda kufanyiwa matibabu zaidi ili aweze kurejea katika utimamu wake. Kwa hiyo Simba wamempa ruksa mchezaji huyu na ameweza kuondoka nchini Tanzania na atarejea hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na michezo ya Simba ambayo watakwenda kucheza hapo mbeleni. Kumbuka mchezaji huyu tunapata taarifa kwamba miongoni mwa michezo ambayo atakwenda kuikosa basi ni ule mchezo ambao Simba watakwenda kucheza siku ya Ijumaa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa Ijumaa, na huenda akakosekana katika michezo ya klabu ya soka ya Simba ambayo itakwenda kuchezwa mwezi huo wa 9. Kwa hiyo ni kutokana na majeraha ambayo mchezaji huyu ameweza kuyapata katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Big Stars. Na ifahamike kwa upande mwingine, taarifa za ndani kabisa ni kwamba golikipa Aishi Manula naye bado hajaweza kupona. Mchezaji huyu naye pia ataendelea kukosekana mpaka mwanzoni mwa mwezi Novemba. Ndio maana Simba waliweza kumsajili golikipa anayefahamika kwa jina la Black Red kutokea katika nchi ya Morocco. Lakini mchezaji mwingine ambaye yuko majeruhi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni Kramo Aubin, ambaye kwa upande mwingine katika siku za karibuni ameweza kuripoti kwamba mara inapofika muda wa mechi basi kwa upande mwingine anapata ugonjwa ambao hujulikani. Kwa hiyo tuna kwa upande mwingine Simba wameweza kuthibitisha kwamba mchezaji huyu Kramo Aubin tayari amepona na atajiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kinatarajia kuanza mazoezi siku ya leo kwa ajili ya kuiwinda Coastal Union ya Tanga, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa. E bwana, shuka eneo la comment kwa upande wako kuhusiana na majeruhi hao wawili wa Simba, Aishi Manula sambamba na Henock Inonga Baka Varane. Kwa upande wako una nini cha kuambia kuhusiana na kile ambacho wanakipitia kwa sasa, kwa sababu mchezaji ili aweze kuwa katika kiwango bora basi anahitaji kucheza mara kwa mara. Ndio hivyo wachezaji hao kwa sasa wapo nje kutokana na majeraha. Nenda eneo la comment kwa upande wako. Asante, bye bye.